Leo niwepo hapa. Alijua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwamba nitakanyaga Karakata. Na mimi miaka ya nyuma niliishi Karakata, niliishi Majumba Sita, nilikuwa na viwanja Pugu Kajiungeni na Gongo la Mboto. Kwa hiyo mazingira haya ninayafahamu. Ninamshukuru Mungu kwamba nimerudi Karakata ambayo imejengwa isivyo kawaida, sio kama zamani. Zamani kulikuwa pori tu, lakini leo kuna nyumba zimebanana, utafikiri bisi au utafikiri mahindi. Kwa hiyo Karakata imebadilika, amen. Na kuna makanisa. Zamani kulikuwa kuna makanisa huku namna hii. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya wingi wa makanisa. Usikasirike na wingi wa makanisa, amen. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika katika jina la Yesu. Nikushukuru baba mchungaji, nikushukuru mashemasi, niwashukuru wazee wa kanisa kwa kunikaribisha. Mimi naenda popote, amen. Sijaangalii idadi ya watu. Mkiwa wawili tunapuliza moto, amen. Mkiwa watatu tunapuliza moto. Sisi haijalishi mko idadi gani. Yesu alikusanya wanafunzi 12 tu, akaipindua dunia miaka 2000 Ukristo upo. 12 tu kama kitaru. Hatujali kujaa kwa watu, tunajali watu wanaomcha Mungu, wanaomjali Mungu. Hata kama watatu wanatosha kufanya mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa jina anaitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Kwa nini najiita billionaire? Billionaire wa akili. Hata kama una hela, una akili zitapotea. Mungu akupe akili, Mungu akupe maarifa. Amen. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea hekima na maarifa kuliko fedha na dhahabu. Watu wanazo fedha wamekosa hekima na maarifa ya kimbingu, wanaangamia. Amen. Mungu akupe akili. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana akupe akili katika mambo yote. Kwa hiyo utajiri wa kwanza ni akili. Na Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Amen. Sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya watu wa dawa za kulevya, kwa ajili ya mashoga, kwa ajili ya madada poa wabadilike kwenye ulimwengu wa roho, inawezekana. Na napokea watu wa dawa za kulevya kila siku, wawili au mmoja. Na sasa ninajenga sober house Kibaha Mlandizi, Ulengeta Station, nimepata ekari 10 najenga ili nikaishi nao. Yote kwa Mungu yanawezekana. Usijikatie tamaa, una nguvu kuliko mzinga, kuliko baruti, kuliko ndege za kivita. Nguvu sana. Ndani ya Yesu kuna mamlaka na uwezo. Na shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Ukiwa na akili, shetani anapambana na wewe. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Haikuta televisheni ya kitambi achukue, ataka flat screen. Amen. Maisha haya ukiona unapita kwenye changamoto, una jambo ndani yako. Amen. Nasoma, unaweza kubarikiwa Tanzania, Dallas, Marekani, Texas. Lakini pia mlezi wa taasisi 19 Tanzania, Mother of Mercy Foundation, tunahamasisha nishati safi ya kupikia na Mama Samia, na tunafanya bonanza Morogoro, tunapanda miti milima Uluguru. Lakini tuna taasisi nyingi sana, na pia najenga sober house kule Kibaha. Kwa hiyo kwa Mungu hapa Tanzania hakuna ajira, lakini kazi zipo. Changamoto za watu ndio kazi yenyewe. Usilalamike kazi. Kazi wangu Dr. Rose, Dr. Rose. Ngoja nimkaribishe aje awasalimie. Bonge la mwanamke. Bonge la Plado. Amen. Sijaoa akili kumi mimi, nimeoa bonge la mwanamke. V8. Njoo mke wangu hapa Dr. Rose, Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Sio Rose, Rose kijini. Dr. Rose. Amen. Karibu. Amen. Ukiwa mfupi usiwe mwanamke mrefu. Hakuna mbele kama mjukuu wake. Oa mwanamke mnayefanana. Amen. Haya, sikiliza sauti ya mwanamke hiyo.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Salamu zangu zinatoka Zaburi ya 37 mstari ule wa 32 unaosema,
Zaburi ya 37
mstari wa 32 mpaka 34, mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
mstari 32.
Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza.
Urithi nchi, wala wale wasio haki watakapoharibiwa utawiwe. Hatutaki kujihesabia haki. Haleluya. Na wasio haki anawajua ili wawafishe. Bwana asifiwe. Ninyi mmechagua njia na Mungu anawajua, na wale wasio haki watataka kuwatoa wawafishe. Msiishike hiyo haki, nao watafanikiwa. Wakifanikiwa kuwahukumu, maana watawasingizia, watawainulia maneno, alafu watawahukumu, wala Mungu hata walaumu. Lakini Mungu anasema umngoje Bwana, yaani ubakie na Mungu, ulishike neno, usimame kwenye kweli, na utawaona watakavyoharibikiwa, kwa sababu wao wataona wamefanikiwa, lakini Mungu atawaharibu. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen.
Haleluya! Piga makofi kwa ajili ya Dr. Rose, mke wangu na dereva wangu. Amen. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu mheshimiwa. Hujawahi kuambiwa hivyo. Umezoea kwa fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. So mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, wewe fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Kanisani wewe ni mheshimiwa. Amen. Mwambie jirani yako tena, karibu mheshimiwa. Wewe ni bonge la mheshimiwa hapa duniani na mbinguni. Amen. Biblia inasema kwenye Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nikupongeze mchungaji kwa ajili ya kusonga mbele na kanisa, hakuna kukata tamaa. Amen. Na hakuna kuchoka. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12, basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu na anayotenda dhambi ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Kwenye ndoa unaishi kama uko jela. Umechoka. Anasema dada Ayub, Zaburi ya 6 mstari wa 6 anasema nimechoka kwa kuugua kwangu. Hata kama unaumwa usijali, songa mbele, yupo Mungu. Amen. Usikumbuke magonjwa. Ndio maana Ayubu 9:27 anasema nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Changamka hapa, acha kununa uso, acha kutisha watu hapa. Usiwe na uso kama walimao, uwe na uso wa apple. Amen. Mwambie jirani yako uwe na apple face. Amen. Hatuhitaji uso wa limao. Unajifanya serious, unamtisha nani? Kunjua uso wako. Haleluya. Mtazame jirani yako uso wake wa limao wa apple. Unamtisha nani? Kunjua uso wako. Biblia inasema moyo wenye furaha uchangamsha uso, wenye furaha uchangamsha moyo, wenye furaha uchangamsha uso. Mithali 15:13, moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipustiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Amen. Anaandika Mithali 17:22, moyo wenye furaha ni dawa njema. Wengine wala hamuumwi, moyo umegoma tu. Una kamoyo kamekakamaa, toka kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ndio maana mwishoni mwa ibada tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, unaenda, nenda utaipata Jumapili ijayo. Sisi tunatangaza amani. Usituletee kisirani hapa. Amen. Suleiman anaandika kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15, cheka umeisha. Tena cheka mpaka hata kama una meno ya mbele wewe cheka tu. Usicheke kama fiati. Unajiumiza bure. Cheka kama watu wa kule vijijini kwa mpaka nyumba ya 4. Hawana hela akiwa wanacheka, wanasonga mbele. Mungu anawapa kicheko. Mungu wetu ni Mungu wa furaha. Anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Daudi anasema katika Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitegemeza toka Sayuni. Kuna watu wameokoka, kuna watu wameolewa, kuna watu wameoa, kuna watu wana watoto, wana kazi, ana furaha. Anatembea kama yuko prison Ukonga, toka kwa jina la Yesu. Tunataka tukurudishie furaha kwa ndani ya Yesu ni mahali pa furaha. Amen. Bwana akupe furaha. Amen.
Ndio maana anaandika kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9a, uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili chini ya jua. Kuna ndoa zimepoteza furaha kabisa. Unakuja kanisani unaimba kwaya kama umelamba limao. Toka, unatuharibia kwaya. Tunatangaza furaha kwenye madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Pokea furaha za Bwana, ndiyo nguvu zangu kwa jina la Yesu. Hata kama sina hela nina furaha. Hata kama ninaumwa nina furaha. Kuna mafarakano nina furaha. Nina chumba kimoja nimepanga, nikiingia napiga chafya nina furaha. Maisha yanasonga mbele. Hapa duniani tunapita, tunaelekea mbinguni kwa jina la Yesu. Hakuna aliyekuja na kitu duniani na tutaondoka na kitu. Amen. Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali wakuwe na majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shida moja na mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, sio kuwa na hela. Kupenda fedha ndio dhambi, kuwa na hela sio dhambi. Kanisa linahitajika liwe na hela, liwe na maiki nzuri. Amen. Sio maiki unashika maiki kama umeshika kijiko chepesi, no. Amen. Amen. Kanisa linahitajika liwe na kupenda hela ndio dhambi, kutanguliza hela kuliko kitu kingine. Uko tayari kutoa kafara, uko tayari kuua, uko tayari kuuza mwili wako, uko tayari kuwa shoga kwa ajili ya hela. No, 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 no. Ila kuwa na hela sio dhambi. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Mna vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya nini? Hamna hela humo. Ni wallet mpaka suruali inashuka, huna hela. Unatengeneza ulinzi tu. Amen. Anaandika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Bwana akupe fedha kwa ajili ya ulinzi. Amen. Haleluya. Wakina mama, haya mapochi hamna hela, mnakusiki na wanja. Bwana ajaze fedha kusonga mbele katika jina la Yesu, na kanisa litakwenda kujengwa. Amen. Haleluya. Ndio maana kwenye sadaka Mungu sio mlokole. Ukilegea watu sadaka hawatoi. Utakauka sauti watakuacha hapo hapo. Kwenye hela Mungu mwanajeshi. Katika Malaki 2:8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Ndio maana mahali pengine unatishwa, toa, usipotoa utaungua moto, toa. Ndio unabidi ni utoi. Amen. Utakinga ngumi kama Tyson, una 200 na hela nyingine unazo. Amen. Haleluya. Fedha ni mali ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ngoja nisome neno kwa dakika chache. Kila kitu kwa kiasi. Muondoke mapema. Amen. Mawili kwenye mstari wa 23, upole kiasi. Mwingine ukimkaribisha kuombea chakula anaombea mpaka vita vya Ukraine. Ukimwambia fungua kipindi tuimbe kwaya, basi mpaka mahindi anaombea mvua. Kiasi mpendwa. Amen. Kwa sababu hata urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi ukivaa kaptula kama form 6. Kila kitu kwa kiasi. Amen. Amen. Haya maisha hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa. Acha kushangaa, songa mbele na Yesu. Anaandika Mhubiri 1:8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu, jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Hakuna jambo jipya hapa duniani, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Kama mama mkwe anakuchukia, walianza zamani. Amen. Wewe sio wa kwanza, acha ujinga. Amen, songa mbele. Lala, koroma, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Amen. Lala usingizi mtamu. Anaandika Yeremia 31:26, anasema nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Kuna watu hawalali. Wewe unakabwa, unakabwa wapi? Una mapepo, toka. Songa mbele. Lala, koroma. Amen. Biblia inasema mbona waovu wanaishi na nyumba zao zi salama? Katika Ayubu sura ya 21 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Anasema mbona waovu wanaishi na kuongezeka siku na kuwa wazee. Mstari wa 9 anasema mbona nyumba zao zisalama pasipo hofu. Walokole kwa nini wana hofu kila wakati? Walevi wanalala wanakoroma na kupindukia, wachawi wanalala wanakoroma. Mlokole hulali, nyau akilia kidogo, nyau nyau, acha waingie kwenye send off na sherehe yao. Sisi tunalala. Amen. Katikati ya wachawi tunalala. Amen. Tunalo wingu kubwa la mashahidi, tuna uwepo wa Mungu, hatuna wasiwasi katikati ya wachawi. Mimi walikuja wachawi wakanitisha, niko pale Kibango, wakaniwekea viazi mviringo nasi kutoka. Mimi sijali uchawi, sijali chochote, hata wachawi wafanyeje, mimi naishi. Yaani mimi nimeshajizila safari yangu ya maisha, nipo sipo, yote sawa. Amen, haleluya.
Wakanitisha, wakaweka viazi mviringo na kipande cha nazi. Binti yangu ametoka sababa, wameweka viazi mviringo hapa nyumbani. Nikasema wachawi oye, wametukumbuka kutuletea vitafunwa. Waumini wametusahau. Wachawi oye! Wewe una Yesu unaogopa wachawi wewe? Rais ana bodyguard ataogopa mtu wa kawaida? Hapa mimi nikiteuliwa tu hapo hapo akisema Hananja waziri wa mambo ya ndani, kila kitu kina change. Amen. Ndio maana anaandika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, kuhani wa kifalme, mlioitwa kutoka giza, mzitangaze sifa za Bwana. Sisi ni wateule wapendwa. Hapa mimi nikiteuliwa hapa kila kitu kinabadilika. Hata kunisalimia sasa huwezi kunisalimia. Sio shemeji, unapigwa teke, shemeji home. Hapa waziri tayari. Amen. Kila hata kuongea nitaongea kwa mbwembwe, siongei kama hivi kama nimekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Nitaongea kwa mbwembwe, in fact of course nitaongea kwa mbwembwe mteule. Amen. Wewe Mkristo mteule unakuwa moga moga wa nini? Songa mbele. Mimi wameniwekea viazi, nimemwambia mwanangu wachawi wametukumbuka, kaanga changanya na mayai, nikapiga na wanangu tumekula. Nipo mpaka leo miaka 20 nimekula, na jioni mwenzangu ametoka Njombe akaleta viazi plastiki mbili, nikasema nisingekula vile vya utangulizi nisingepata hivi. Wachawi wamenikumbuka, Wakristo wametusahau kutetea kitafuna. Mungu anafungua milango hata kwa wachawi wasonge mbele. Wakristo mmetusahau. Wachawi oye! Bwana asifiwe. Ngoja nisome neno hili. Unaogopa wachawi Mkristo kweli? Saa zote kinywa chako baada ya kumtukuza Mungu unasimulia wachawi. Mama uche mchawi, si nani mchawi? Mchawi ana kazi gani? Mimi wameniwekea vitu vingi vya kichawi na kula. Mke wangu yupo shahidi. Nabeba mikia si ya nyumbu, kinyui mwiko unageuka geuka chumbani. Masanamu alikuwa anapata tabu mpaka akazoea na makorokoro yangu, nione itatokea nini. Wameniwekea njiwa mwenye barua, nikamchoma nikamtafuna. Na barua nikaweka mfukoni wiki mbili nione itafanya nini. Nalala kwa raha ujue. Mara naota mbinguni, mara naota duniani, raia wa nchi mbili, maisha yanasonga mbele. Amen. Mkristo unatishwa kwa maneno. Na hii. Ngoja nisome neno Matendo ya Mitume sura ya 12 ndio neno letu. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka 16, nitasoma kwa haraka. Matendo ya Mitume natangaza kwa mara ya pili kama tangazo la ndoa. Kama hujaona tulia. Usifungue Biblia nusu. Matendo 12:1-16, mimi nasoma katika jina la Bwana. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi wa gereza, walinzi mbele ya mlango wa gereza wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi, ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba ameona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katikati ya katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa najua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri hivyo, akafika nyumbani kwa Mariamu mama ya Yakobo, ambaye jina lake la pili Marko, Na watu wengine walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango na lango, alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kumsikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Hao walikuwa wanaomba nini? Amen. Anawapa taarifa, wanasema una wazimu. Walikuwa wanaomba nini? Kuna watu wanaomba mdomoni lakini moyoni wala sema baba, baba tusaidie, si kama itawezekana. Kuna watu wengi makanisani huku anaomba lakini anasema si kama itawezekana, si kama tutawahi kujenga kanisa siku moja, baba tusaidie. Baba yeye anaomba mdomoni tu. Ati huyu anaomba anamwambia huyo ni Petro, anasema una wazimu. Lakini yeye akakaza sana akasema kwamba ndivyo hivyo. Wakanena na malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata alipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze. Akawapungia mkono wanyamaze. Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, ampasheni Yakobo na wale ndugu zangu habari hizi. Au majibu ya kumshangaza muombaji. Amen. Kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuwazavyo na tuombavyo. Amen. Kuna watu wanaomba mdomoni tu, lakini moyoni hamna imani hata chembe. Ndio maana kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8 anasema, je, akija mwanadamu duniani ataiona imani? Tungesimama kwenye imani ya kweli, mambo mengi yangetokea. Amen. Anaandika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 20, 21, 22 anasema, wapenzi, ikiwa mioyo yenu haituhukumu, tukiweza kuomba lolote tunapokea. Amen. Tuna mashaka kwenye maombi sana. Bwana asifiwe sana. Tunaomba mdomoni na machozi yanatoka moyoni, hakuna kitu moyoni kweupe. Amen. Tuna hofu kwenye maombi, hatuna ule uhakika. Maana imani ni kuwa na hakika. Waebrania 11:1. Amen. Na pasipo imani hakuna kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo hawa tunasimulia habari ya mambo yanayojirudia. Kuna watu mambo yanajirudia kila wakati kwenye maisha yao, mafarakano yanayojirudia, magonjwa yanayojirudia, yaani hawana muda wa kuishi kwa amani. Chuki inayojirudia, maumivu yanayojirudia, yaani kila wakati kuna mambo yanajirudia, magomvi yanayojirudia. Hapa tunataka tuzungumze, Mungu amalize mambo hayo kujirudia tena, misiba inayojirudia. Mimi tumezaliwa watano, wenzangu wote wamekufa, nimebaki peke yangu. Na mimi ningelegea kama nisingegoma kufa, saa hizi sipo duniani. Amen. Roho ya kujirudia ya mauti ilininyemelea mimi pia. Nilipoingia wenzangu wamekufa, wanapogusa mwaka 50 wanakufa wote watano, wamefia mikononi mwangu, nimewazika mwenyewe. Roho ya kujirudia kila wakati inatembea nawe, roho ya madeni, roho ya mafarakano, roho ya magomvi. Unatamani kuwa na furaha na amani, lakini roho inajirudia kila wakati. Uchumba unaovunjika, uchumba mwingine umechukua miaka 5 kama unasomea udaktari, ukiondoka huo uchumba inajirudia tena roho ile ile, roho za kujirudia. Wenzangu wamekufa mmoja mmoja, mimi nikakataa kwa jina la Yesu, ninaweka mpaka wa kufa mapema miaka 50, nitafika miaka 90 katika jina la Yesu. Maana Biblia inataka tuishi maisha marefu. Kwenye Zakaria sura ya 8 anasema, nikawaona wanawake wazee na wanaume wazee kwenye njia kuu, wameshika mkongojo, wameshiba siku. Tunatamani maisha ya kushiba siku. Amen. Hebu sema kushiba siku. Afe mtu hapa mapema, unakufa mapema mbinguni, unaenda kufanya nini? Kiti chako bado, hata kitanda chako bado. Unakufa mapema ukafanya nini? Hapa tunaishi maisha marefu. Tukiwa na Yesu tutaishi maisha marefu. Amen. Hapa Herode, kipindi kanisa linapita kwenye changamoto, linapita kwenye mapito ya namna nyingi duniani. Hapa sio paradiso. Kuna watu wanafikiri wakisali kila kitu kitaenda kimenyoka. No, kiwango kile kile cha kubarikiwa na vita yako inafanana vile vile. Amen. Ukiwa umebarikiwa fedha nyingi na watu kukukopa, wanajua kukopa fedha nyingi hivyo hivyo. Amen.
Wewe ukiwa unabarikiwa hela yako kidogo, mtu alikukopa hela kidogo, lakini ukiwa na mabilioni na mikopo yako na kudhulumiwa kunafanana. Amen. Haleluya. Kadiri unavyobarikiwa kwenye maisha, jua na vita yako inafanana. Amen. Kiwango chako cha upendo, jua na vita inafanana vile vile, na kiwango cha chuki kinafanana vile vile. Amen. Bwana asifiwe. Hapa sio paradiso. Mwambie jirani yako, hapa sio paradiso. Kama hutaki changamoto hapa duniani, nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Ukiwa hapa duniani changamoto ni lazima. Ndio maana ukizaliwa unalia, hata kama kibiolojia lazima ulie. Ukigoma kulia manesi watakupiga mpaka ulie. Ukigoma kulia unakuwa zombi. Hii ndio dunia. Ukiondoka unanyamaza, wewe wanalia wao waliokupokea. Wakati wewe unalia wanapiga vigelegele. Hii ndio dunia. Amen. Hapa ni dunia ya machozi. Anaandika kwenye Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3 anasema, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu na waongo na wazinzi, kwani katika ziwa la moto wa kiberiti. Hapa duniani tuna changamoto, lakini yupo Yesu anayetushindia. Amen. Ndio maana anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, wa 37. Rumi sura ya 8 mstari wa 15, wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, wa 37. Ule mstari wa 15 anasema, hatupokea roho ya utumwa iletayo uoga, tulipokea roho ya wana ambayo kwa hiyo talia Aba, yani Baba. Amen. Unaogopa nini? Mtoto kwa mama yake, mtoto wa miaka 2, hata kama anaona treni atarudi miguuni kwa mama yake. Unahitaji kuwa na imani ya watoto. Amen. Ukimrusha mtoto anacheka tu. Amen. Mbebe mtu mzima mtaanguka wote. Amen. Ukiendesha gari na mtoto kufunga bonge la breki, mtoto sia bonge la msele. Mpatie mtu mzima, saa zote mnagombana. Mimi dereva wangu saa zote mjamaa, leo safari ya mtu mmoja twende mbinguni kwa kundi. Amen. Unaenda kupiga step hapa, lakini moyoni unajua parapanda ikilia siendi nasuga. Amen. Yule jirani yako utaenda ikilia. Hapa unaimba haleluya, tutaimba mbele za Bwana, lakini moyoni unajua ikilia siendi. Nazuga. Amen. Amen. Upande huo ikilia mnaenda. Amen. Roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yangu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Mstari wa 18 anasema, nahesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Hata kama unapita kwenye changamoto, Bwana anairudisha heshima yako kwa jina la Yesu. Anarudisha heshima. Uko na connection na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuombea hata kama umechoka. Amen. 28 anasema, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. Bwana anataka kukupa mema. Amen. Hata kama watu wamekuwazia mabaya, Bwana anakuwazia mema katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. 35 anasema, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Yupo Yesu anayetupenda, alishinda mbinguni, alishinda msalabani, alishinda kuzimu, atatushindia kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Changamoto hapa duniani zipo, lakini yupo aliyetushindia. Amen. Hatutaogopa habari mbaya. Unaandika kwenye Zaburi ya 112 mstari wa 7. Hatutaogopa habari mbaya zikitujia, tunalo kimbilio. Kwenye changamoto unakimbilia wapi? Muulize jirani yako, unakimbilia wapi? Kwa wakwe wenyewe wana matatizo kuliko wewe. Unakimbilia kwa afisa mtendaji, ana matatizo kuliko wewe. Kimbilia kwa Yesu. Amen. Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi ya 46. Amen. Haleluya. Haleluya. Changamoto zipo. Mwambie jirani yako changamoto zipo. Hapa sio paradiso. Amen. Usitengeneze paradiso hapa. Changamoto zipo. Na Biblia inaandika, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9.
Anasema na kanisa la Efeso katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19, 35, 38. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu. Analiona lina dhiki, linapita kwenye dhiki. Pamoja watu kwenye kanisa, lakini Mungu anajua dhiki yako. Wengine hawajui mapito wanayopitia. Una dhiki hapa umenyamaza, umwambie mtu yote. Una jambo unapitia, una changamoto, umwambie mtu yote. Ukimwambia mtu anaitangaza, yupo Mungu anaijua, anaijua safari yako ya maisha. Amen. Anaandika Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Safari yangu ya maisha anajua Mungu. Hukujua kama leo tutaonana hapa. Hiyo ndio safari ya maisha. Hukujua kama utasali hapa leo. Amen. Hukujua kama utasali kwenye kanisa hili. Ni Mungu anayetengeneza ramani ya safari yangu ya maisha, sio baba yangu, sio mama yangu, sio mwanadamu. Safari yangu ya mbinguni anajua Mungu. Amen. Hata kila mtu ana safari yake. Haleluya. Ndio maana kwenye daladala huwezi kumuuliza mtu unaenda wapi, mtagombana. Kila mtu ana safari yake. Amen. Ukitaka ugomvi kwenye daladala, ingia muulize mtu wewe unaenda wapi, mtakosana. Kila mtu ana safari yake. Amen. Hata kama tunapita kwa changamoto, tutatoka kama dhahabu. Tutakuwa watu wa thamani kwa jina la Yesu. Acha watu watudharau, Mungu anatengeneza thamani yetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Hizo dhiki zinakutengeneza. Mungu anakupa ofisi, anakupitisha katika chuo chake. Amen, ili uwasaidie wengine. Haleluya. Kuna watu wanataka ofisi ya kiroho lakini hataki shule ya Mungu. Kamuulize Musa, anapelekwa Midiani kuchunga ng'ombe wa mkwe miaka 40. Wewe ungekubali uchunge ng'ombe wa mkwe miaka 40? Ungekubali? Mungu anamwandaa kumpa ofisi kubwa. Amen. Hiyo madhabahu unayopitia changamoto, Mungu anakuandaa kupa ofisi kubwa. Mimi unaponiona hapa siogopi maisha yoyote. Umenikopa hujarudisha sawa, umeniibia sawa, analala usingizi wa amani. Amen. Nina kazi sina kazi sawa. Mimi nimeacha kazi, nilikuwa mshahara mkubwa, nimeandika barua tu kuacha, na huku naendeshwa na Prado, nimeacha. Na ile kinua mgongo chao nimekitoa kwenye simu, nimekila kimeisha chote, nianze upya maisha. Maana maisha yangu hayajaletwa na mwanadamu, maisha yangu yameletwa na Mungu. Anajua siku yangu ya kuzaliwa na mwisho wa maisha yangu. Anaandika yeye atangazaye mwisho wangu kabla ya mwanzo. Amen. Watu wataangalia nitaishia wapi? Yupo anayetangaza na kujenga soba house bado. Umri uwe bado msichana sana, bado songa mbele. Amen. Haleluya. Hata kama una watoto, Bwana ataleta watoto kwa jina la Yesu. Hii ni dunia, asikufadhaishe mtu. Mwambie usinifadhaishe. Mwambie jirani yako usinifadhaishe. Kuna watu kazi yao kufadhaisha. Akikuona, una kisukari, hana msaada wote, umekaa mchumba amekuwa hana msaada wote. Kuna huruma za aina tatu nitazungumza, usinifadhaishe. Anaandika Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki yangu ninayopitia, maana nimeitiwa hiyo dhiki kama sehemu ya ujasiri, kama Mungu anatutia nguvu. Maana anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, tunahitaji ujasiri. Amen. Hii dunia ya ujasiri. Haleluya, haleluya. Asikufadhaishe mtu. Kuna watu kaza kukufadhaisha, akikuona mbona umekonda, anakuja anapima watu. Ndio salamu ya kwanza. Wewe huna salamu yoyote ya maana. Mbona umekuwa mweusi? Toka nenda. Mbona umekuwa mfupi? Niende jimu nikafanye nini? Maana ufupi maonyesho, unene kupenda, urefu uumbaji, wembamba fahari. Amen. Asikufadhaishe mtu. Unasali pale, unataka nisali wapi? Nisali kwa babu yako hapa hapa nasali. Amen. Wewe usinifadhaishe. Kuna watu mioyo yao kama dasibini, maneno ya watu yanawavunja moyo. No! Sema usemavyo, akili yangu sio shimo la takataka. Mimi nasonga mbele. Safari yangu anajua Yesu, sio wewe. Kila mtu ana safari yake. Amen. Na mnasalije kanisa kama hilo? Unataka tusali wapi? Kwani kanisa jengo, eklesia sio jengo. Watakatifu. Amen. Eklesia sio jengo. Kasome Matendo sura ya 2 mstari wa 47. Mungu alizidisha kanisa kwa watu walikuwa wanaokoka, sio jengo. Amen. Sio jengo. Anaandika kwa Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Mungu azungumze habari ya majengo. Yesu hakuacha hata nguzo moja ya kanisa. Kristo huko miaka 2000 aliacha nguzo wapi? Watu wangegombania leo nguzo ya Yesu ya kwangu hii. Mimi mjukuu wa Yesu, toka, siache hata nguzo. Mimi naacha kanisa la ndani ya mioyo ya watu wanaomjua Yesu, acha Mungu. Amen. Watakatifu watasali kwenye gunia, watasali popote.
Ndani ya mioyo yao kuna kanisa la Mungu. Amen. Anaandika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili, kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto, waliotakaswa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Mimi naenda Marekani, naenda Uingereza, majengo yanauzwa. Hakuna wakusali, yanauzwa. Mimi nimelia pale London kwa balozi, majengo yanauzwa. Baada ya kujenga kanisa la ndani watu wanajenga majengo, sio mbaya majengo, lakini kanisa eklesia lipo popote, watakatifu. Amen. Yesu hakuacha hata nguzo moja, kanisa lipo mpaka leo. Wapi alijenga nguzo? Mwakasege ana nguzo, ana kanisa mahali, anajenga mahema, watu wanakanyaga nao huko. Amen. Watu wanahitaji chakula. Mgahawa sio jengo, mgahawa msosi.
Yes.
Unaweza kuwa na hoteli nzuri, msosi mbaya kwa mama ntilie, anafutia sahani kwa kanga, unakula unaelewa. Amen. Haleluya. Haleluya. Asikufadhaishe mtu. Amen. Unasali pa nisali wapi? Kwako. Kuna watu wanafadhaika hivyo, unaenda kanisa gani? Wanakimbia hata kufunga ndoa, hata ndoa sio pete. Hata kama sijavaa pete ndoa ipo. Pete ni alama tu kwamba nakuingiza moyoni. Vaa pete ya Tanzanite moyoni haumo bure. Amen. Nikivaa pete ya mpingo nimekuingiza moyoni, tunasonga mbele. Amen. Upo moyoni mwangu. Ndio maana naandika Mithali 31:10-12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Moyo sio pete.
Yes.
Hata pete kama imepotea ndoa ipo. Amen.
Amen.
Kwa nini unaoa pete? Toka hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Pete ni alama tu na kuingiza moyoni. Jengo ni alama tu, kanisa ni watakatifu. Haleluya.
Yeah.
Amemkamata Petro. Herode yupo. Hatutakii mema wapendwa.
Yes.
Inawezekana Herode anaweza kuwa ndugu yako, Herode magonjwa ulionayo, Herode roho ya umaskini, nipigie nambari, nambari inadaiwa, toka na mtakudaiwa nambari. Tunapiga tunakutumia huko huko. Amen. Roho ya umaskini na madeni, Herode. Kila mtu ana Herode wake anayemsumbua. Akamkamata Petro jasiri, akamfunga gerezani. Akaona bado haitoshi, akamkamata Yakobo akamchinja. Akaona haitoshi, roho ile ile ya kujirudia mnamo majira yale yale, iko roho ya kujirudia katika mambo yale yale kila wakati. Akaona haitoshi kwa Yakobo, askofu wa Yerusalemu, mtu wa imani, akachinjwa na Herode. Amen. Wewe umefika mahali pa kuchinjwa?
Amen. Amen.
Ukristo wa raha, unakula keki na mikate, unaimba humu wewe, Ukristo atakumwacha Yesu kwa ajili ya nini? Kwa jambo dogo tu la kukosa hela, kwa jambo dogo la kukosa kazi. Kazi ipo. Wewe muamini Yesu, kazi ipo. Mimi mwaka mmoja ni mlezi wa taasisi 19 mpaka nyingine nazikimbia. Naona nawalea au na wananilea. Amen. Bwana asifiwe. Wewe mtazame Yesu mpendwa. Amen. Dunia hii ina maswali, majibu anayo Mungu.
Yes.
Wenye ndoa wana maswali, sio na ndoa wana maswali. Wenye watoto wana maswali, sio na watoto wana maswali. Walioolewa wana maswali. Anaingia bafuni sasa hivi, mwanamume kweli ni wa kwangu au umejichanganya? Wanaume warefu wanaenda kulilia bafuni. Mwanamke mimi akitoka macho mekundu nini, sabuni ametoka kulia. Sabuni imeingia machoni. Dunia hii ni ya maswali. Amen. Wenye kazi wana maswali, sio wana kazi wana maswali. Wasomi wana maswali, wasiosoma wana maswali. Amen. Hii dunia ina maswali, majibu anayo Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Anaandika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4 akujalie kwa kadri haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5 kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Tunashusha bendera ya kukata tamaa na kununa, bendera ya mafarakano na magomvi, bendera ya madeni na magonjwa tunateremsha. Tunapandisha bendera ya Yesu ya ushindi kwa jina la Yesu. Pokea bendera ya Yesu ya ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Amemkamata Yakobo, atawachinja hao kina Yakobo, sisi tutakuwa salama. Amen. Amen. Wamechinjwa ndugu zangu, mimi nipo mpaka miaka 80 hapa nafika. Na unaniona niko fiti.
Amen. Sana.
Amen. Niko fiti kweli kweli. Naruka chura chura mpaka huko mbali. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na miaka 65 lakini niko fiti.
Amen. Sana.
Utafikiri kama nimezaliwa 2022. Amen.
Watachinjwa hao kina Petro. Sisi tu kina Yakobo, kina Petro tutatoka kwenye mtego wa Herode. Amen. Kwenye huo mtego wa magonjwa tutatoka. Kwenye roho ya mafarakano tutatoka. Yupo Mungu anayetusikiliza. Haleluya. Haleluya. Akamkamata na Petro, akamfunga kwenye gereza. Alitamani amuache, lakini aliwaogopa Wayahudi. Kuna watu wakati mwingine wanafanya jambo kwa kusukumwa na watu. Kuna mtu anakuchukia bila sababu, anasukumwa na watu. Amen. Yaani hakutaki tu. Mimi simtaki mwanamume wake huyu. Kwani unalanda wewe, toka wewe. Amen. Mimi simtaki huyu mwanamke, kwani unakaa naye wewe, toka. Uhusiki. Kuna watu mbele mbele vielehele hiyo. Kwa nini hivi hawaachani? Anakuuliza bado una mke yule yule, kumbe unataka niwe na nani? Yaani mtu mnakutana salamu ya kwanza, bado uko na yule mke wako. Wewe vipi? Amen. Wewe unataka niwe mimi Mkristo, mimi mchungaji, unaniulizaje swali kama hilo? Bado una yule yule mke wako Rose? Nasema na bibi yako. Au unatafuta ugomvi. Amen. Haleluya. Yuko kimbele mbele. Amen. Akamfunga Petro. Biblia inasema Petro akafungwa kwenye vyumba na askari wanne wanne wanamlinda, mageti manne. Biblia inasema Petro akakata tamaa. Kuna wakati unakata tamaa kama wanadamu. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mungu bado yupo na anakusikiliza mpendwa. Amen. Vile ulivyokuwa unaomba zamani sivyo unavyoomba leo. Kuna watu leo atakuomba hata mkesho anakuja kama vile lazima, kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Hata kwaya anaimba kwa tabu, niache usiache. Niache. Usikate tamaa. Amen. Bado Mungu anakukumbuka. Bado Mungu anakusikiliza. Zaburi ya 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa asikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake na ameitamka siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, ndio na tabu na huzuni nikaliitia jina la Bwana. Mstari wa 11 anasema, nami alisema kwa haraka yangu wanadamu wote ni waongo. Watu wamekwambia Mungu atakutoa. Kuna watu wanaona kama uongo, unajua Mungu atafanya njia, wanaona kama uongo. Yupo Mungu akisema amesema. Mungu si mwanadamu hata adanganye. Amen. Daudi alivyotoka, mstari wa 12 mwenyewe anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alinitendea. Mstari wa 13 nitakiboa kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mstari wa 14 nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Wa 15 ina thamani mauti ya mcha Mungu wake. Bwana akutengenezee thamani kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima tutoke. Mungu anatuma malaika. Petro amekata tamaa kabisa. Kuna watu wanaona hawezi kutoka kwenye hiyo changamoto tena. Sasa itawezekana kweli? Mimi hapa nilipo tena haiwezekani. Mungu anakwenda kukutoa. Huu ni mwaka wa kutoka kwenye hiyo changamoto. Amen. Haleluya. Yupo Mungu anatuma malaika wake. Hata kama wanadamu wamekutupa, Mungu hajakutupa. Amen. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Acha we mjane ndugu akutupe, acha we ndugu akukatae, acha kila mahali wakuache. Kuna watu wanakunenea mabaya, yupo Mungu anakukumbuka, hawezi kukutupa milele. Amen. Mungu akatuma malaika, nami natuma malaika kwa jina la Yesu. Utoke hapo ulipo kwenye kila roho ya kujirudia, kwenye hiyo minyororo utoke. Amen. Minyororo ya kutokuolewa, utaolewa tu. Mimi nimeona wazee wameoana, mmoja ni miaka 80, yule baba yule, bibi ana miaka 70, wamefunga ndoa. Yule bibi alipelekwa saluni, nywele zake kama zimelambwa na nyau. Walimpiga lipstick mbili, moja blue, moja nyekundu. Wakampiga wanja umekaa horizontal. Yule bibi alitembea kama nyau ananyemelea panya. Watu wakamwambia ana meremeta, miaka 70. Kama una breki unaweza kumapproach, amependeza. Acha Mungu akutengeneze kwenye huo mnyororo wa kutokuolewa utoke kwa jina la Yesu. Huo mnyororo wa mafarakano utoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwenye roho ya utasa, kuna rafiki yangu mmoja, na watu wengi wanaacha wanawake eti azae watoto. No, no, no. Huwezi kumuuliza mtu unazaa uzae ni kuoe. Amen. Haleluya. Rafiki yangu mmoja akaoa mke miaka 3 hakuna watoto. Akaenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji akatemea mate kwenye glasi. Alafu kwanza likafunguka lenyewe. Hata Petro malaika anapomgusa alishangaa. Maombi ya majibu ya kumshangaza muombaji. Amen. Mungu atafanya utashangaa. Amemgusa akatoka. Akashtuka kama anaona maono.
Mungu anatenda. Haleluya. Mungu hazoeleki, ni yule yule jana na leo na hata milele. Akatoka geti la kwanza likafunguka lenyewe. Yako mambo yanafunguka yenyewe, huna haja ya kutumia nguvu. Mimi kwa mara ya kwanza ile milango automatic inafunguka yenyewe ilinitisha. Nienda kununua dawa kwenye duka la dawa, nikaona mlango umefunguka wenyewe. Wakati wa kutoka nikawinda, nikasema unaweza ukanibana huko. Amen. Kumbe teknolojia ilikuwepo kabla ya dunia hii. Milango ikafunguka, lango la kwanza likafunguka, lango la pili likafunguka, lango la tatu likafunguka, lango la nne. Petro nje, malaika anamwacha, anaenda anagonga. Walipokusanyika kuomba kwa Mariamu akina Marko, anagonga, jina lingine Yohana. Wanamtuma kijakazi Roda kwa ajili ya hofu. Waombaji wamejaa hofu. Roda anakimbia getini. Yule mtu akudharaulika ndio atatoa taarifa ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Hata kama umedharaulika, utatoa taarifa ya kufunguliwa familia yenu, ya kufunguliwa ukoo wenu kwa jina la Yesu. Acha watu wakudharau, unayo taarifa ya kufunguka minyororo kwa jina la Yesu. Amen. Roda kijakazi, house girl. Amen. Mwambie jirani yako usinidharau. Amen. Nina taarifa ya kutoka kwenye minyororo. Nina taarifa ya Petro kutoka. Amen. Anaenda kuambia ni Petro, anasema una wazimu. Kumbe mlikuwa mnaomba nini? Kuna watu wanaomba hawaamini. Amen. Amen. Uko wakati umefika leo. Bwana anakuonyesha kutoka kwako. Amen. Pokea kutoka kwa jina la Yesu. Toka kwenye minyororo ya magomvi kwa jina la Yesu. Toka kwenye minyororo ya madeni kwa jina la Yesu. Toka kwenye minyororo ya magonjwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mafarakano ya kujirudia toka kwa jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako. Palipo Yesu yote yanawezekana, palipo Yesu. Na kama kwa sauti yake Mungu mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka 17:2. Kama mwamba ulisikia, kama kwa sauti yake Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15, jua lilisimama. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ilisikia akatoka kaburini kwenye Yohana 11:41, hakuna tatizo ambayo itasikia sauti ya Mungu. Hata kama una uvimbe unakwenda kutoka kwa jina la Yesu. Amen. Huo mnyororo wa mateso unakwenda kutoka kwa jina la Yesu. Kama mwamba ulisikia, kama maiti ilisikia, kama jua lilisikia, hakuna ambacho hakitasikia sauti ya mwana wa Adamu. Amen. Palipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu.
Yesu makofi na vigelegele. Siku ya leo imekuwa ni siku njema sana. Kwa sasa tuweke utaratibu mzuri, huyu mzee aje zaidi ya siku moja, si ndio jamani? Jamani, si ni sawa? Wangapi anasema rudi tena mzee zaidi ya siku moja? Haleluya, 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 amen. Baba, mikono hii, mama, mikono hii inaonyesha bado tunawahitaji. Amen. Kwa kweli tumepokea wageni wengi mahali hapa. Hawa wamekuwa wageni wa tofauti kabisa, wamekuwa wageni wa baraka sana. Tutaongea na baba, tutaangalia nafasi yake tena, anaweza akaja tena tukapata vingi zaidi. Leo nimeona watu wamefurahi, wamecheka, wameenjoy. Mungu ana watumishi wa kila aina. Bwana asifiwe sana. Lengo ujumbe wake ufike. Baba yetu amempa neema. Hiyo ni neema ya tofauti. Maandiko yako hapa. Hata asiposoma kwenye Biblia, yeye anakusomea mstari ulivyo. Hiyo ni neema. Maana hata wasomaji wetu nao unashangaa anarukaruka anaenda huku na anaona asome mwenyewe. Kwa kweli Baba, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki mama, tunashukuru sana kwa upendo wenu. Na sisi tumejisikia vizuri, tumejisikia kuheshimika. Mungu awabariki sana watu wa Wemo TV Online. Mahubiri haya baadaye utayaona. Amen.
Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube utaandika WEM TV Online. WEM TV Online utayaona mahubiri yote. Haleluya. Na ya zamani waliowahi kuhubiri hapo utayaona pia. Mnaoandika andikeni WEM TV Online. WEM, WEM, WEM. WEM TV Online. Kwa kama una simu kubwa ukirudi nyumbani ingia YouTube utaweza kuona mahubiri ya ibada hii ya leo. Mungu awabariki watu wa WEM, Mungu akubariki dada mtumishi wa Bwana Winnie. Tunashukuru sana sana sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Sasa.